Marani yangu nao huwa hayafanyi kazi, lakini kwa sababu umekuja una shida, basi nitakusaidia. Pia leo ni Ijumaa, huwa nao hayafanyi kazi, basi hivyo inatakiwa huje kesho Jumamosi kabla jua halijachomoza.
Sawa mtaalamu, mimi nitakuja hapa kabla hata jogoo hajawika. Anakuja hapa.
Unasema unataka kumfuata Zuu?
Habari yako kaka?
Salama, kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante kaka, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Kaka, mimi nataka niolewe.
Utakuolewa?
Ndio.
Utakuolewa nani?
Na Nelson.
Nakaribia kuolewa mwezi na Nelson.
Eh? Hivi Nelson huyu unamjua mimi au Nelson mwingine?
Huyo huyo HB wa kijijini.
Sasa Nelson atakupa nini wewe? Ila alikuwa nakusubiri sana kwa hamu uje hapa nyumbani. Ili nikupe vipande vyako. Hivi mdogo wangu unakuwa na akili timamu kweli?
Sasa jamani kaka, mimi sina kitu mama, ningekuja kwako.
Yaani wewe wakutangaza maneno mtaani kwa mashoga zako kila kona.
Eh?
Alafu eti kwa mwisho unakuja kwangu mimi maana kwa hiyo mimi sina muhimu, si ndio?
Hamna kaka.
Ila
Sasa kaka jamani, huko nilipotoka ni barabarani, kwa watu ndio maana nimewapa taarifa mpaka nimefika kwako kakaangu. Shida iko wapi?
Yaani kiukweli hapa dada sina.
Mimi nilikuwa nakaa najua sasa na dada yangu kumtegemea, lakini wewe ni hamna kitu kabisa. Na kwa mahesabu yako yote maana yake eti unataka kuoa na Nelson. Hivi katika wanaume wote maana yake Nelson ni mwanaume wa kukuoa?
Mimi mpenzi. Mbona umeniita mazingira sio rafiki alafu Clara. Wewe taifa amekwambia nani?
Sasa kaka Nelson sio mwanaume.
Yaani katika wanaume hovyo hapa kijijini Nelson namba moja.
Ah, unamsingizia.
Namsingizia? Cha kwanza Nelson hajui kutafuta pesa. Umeelewa? Cha pili Nelson kazi yake ni wanawake tu. Yaani mwanaume ambaye hana ramani ya maisha. Lakini leo umeona sasa kwa akili zako timamu manake unaona kwa sababu mwanaume kwa sababu wewe kukuoa. Sasa nisikize kwa makini bwana. Sitaki kusikia habari ya kuoa Nelson hapa. Umeelewa? Yaani ni mwanzo na mwisho kuja hapa kuelezea habari za Nelson. Kama umekosa wanaume kukuoa, bora ukae pale nyumbani. Kita mambo ya kipuzi hapa Nelson kitu gani? Kwenda.
Huyo Clara mwenyewe, yaani anatangaza kijiji kizima. Yaani hapo bado tarehe tu.
Huyo mdada mimi kusema za kweli ananisimamisha sana njiani nikikutana naye. Lakini mimi binafsi sina mazoea naye na wala sina mahusiano naye. Sasa yani hii habari ni mpya kabisa kwangu mimi, yani bado sielewi. Alafu sasa wewe ndo mpenzi wangu. Mimi nakupenda sana na mwenyewe unajua jinsi gani mimi nakupenda. Sasa kama nikitaka kuoa sina kuoa wewe mamangu. Eh? Au wewe uniamini ninachokwambia? Sana nikutoa wasiwasi wa mama. Sasa yes kasa nataka nimuoe. Mimi nataka nikuoe wewe.
Kweli? Hapo ni fly.
Nataka nikuoe wewe. Tena sitaki kuchelewa. Sielewa eh? Kwa sababu naona taifa ishaanza kuwa nyingi mtaani. Watu wananionea gele sana mimi ninavyokuwa na wewe.
Tena na saba tu mimba juu.
Tena. Mama umechangamka vibaya jamaa.
Sitaki.
Ah, sio sitaki. Mapema mapema hata ujana kidogo.
Sisi chakula.
Sasa sikia. Sasa hivi muda umefika kazini mama.
Mama.
Nini?
Ndio naondokaje hivi?
Oh, atakupa?
Nataka.
Ah, huyu anataka kunyonya nguvu nishamna.
Bwana kaijapata kidogo.
Ah, wewe. Wewe umetoka jana nyumbani hapa. Jana tu umetoka nyumbani. Ah, hata siku mbili mwanangu hazijapita kweli?
Basi sasa ondoke mpaka unikiss.
Wewe umesema umetoroka nyumbani. Kwa maana utakuwa unatafutwa. Wai basi.
Ndio kwenda shule kufanya kazi kidogo.
Sasa siku nyingine ukija nyumbani maana nitakukisi mpaka mwenyewe ni useme basi. Fanya hivyo basi.
Sawa, bye.
Poa, bye.
Mimi nimekuja hapa. Kuna taarifa kaletea mdogo wangu Kala jana nyumbani pale. Kaja kuniambia kwamba atakuolewa na bwana Nelson. Sasa nikawaza nikasema hapana. Acha nije kwako hapa. Je, taarifa hizi ni sahihi? Wewe unazijua au vipi? Hebu nipe maelezo kuhusu hilo.
Mama, mimi sina taarifa yoyote ya kuolewa mdogo wangu.
Mwana Mtoni vipi bwana?
Fresh na kwaje familia?
Safi, naona leo kijiji mapema nini umechili nini?
Tunaelewa hali ya jua wewe mwanangu, bora tukae kivulini watu tuze akili.
Sema unajua kuna kitu nimekumbuka.
Vipi iko mwana?
Leo bwana, katika mishale ya saa 4 hivi asubuhi, wakati natoka kwenye harakati zangu kule bondeni, napita hivi nikutana na mwanangu Mwalusamba, lakini yale ni mwanangu kama amevimba hivi kiasi fulani, kama amekasirika. Sasa katika kumhoji maswali aliniingizia maswali Nelson kwa kwamba sijui Nelson amemfanya nini, kunipa undani zaidi. Sasa nashindwa kuelewa mwanangu, niache kwenye wakati sio kabisa.
Mimi wewe mwanangu.
Wewe unamaanisha nini? Wewe umefanya nini?
Mwanangu nilikuwa napita pale mida fulani hivi. Nikamkuta Nelson kasimama na mke wa Mwalusamba. Alafu sio kusimama tu. Nenda dakika mbili mbali kachoma naye ndani.
Kama mimi mdogo wangu.
Ndio.
Naweza kaolewa mimi nisijue.
Najua hizo ni taarifa ambazo kidogo zinanichanganya. Maana kwa mbombo zilizokuja nazo jana pale nyumbani kama ipo serious kabisa. Sasa nikiwaza huyo Nelson mwenyewe ni mtu ambaye haeleweki, yani kijana ovyo hapa mtaani. Ana mademu kila kona. Leo hii anasema kwamba atakuolewa na yeye. Kwa hata sielewi. Labda alikuwa na mambo yake mengine tu, labda alikuwa anataka pesa au vipi.
Sawa.
Basi acha tusubiri.
Sawa.
Sawa.
Ah, karibu tena.
Sasa.
Si unaelewa kijiji kilivyokuwa mwanangu?
Nakuelewa.
Mimi moja kwa moja nikabidi niende kwa shehe kumuelekeza hali halisi. Shehe akaniambia nimpeleke. Mimi nikaamua nimpeleke, nilipofika mimi nikatimka. Sikujua kimeendelea nini mpaka sasa hivi.
Yaani mwanangu mimi sikutegemea na mwili wako wote. Mwanangu umeshindwa kukaza mtoto wa kiume kweli, umeshindwa kuwa shababi kweli ndugu yangu.
Mimi mbona naona sijakosea kabisa.
Ushagombanisha ndoa za watu mwanangu, wewe mtoto wa kiume kuwa na kaba. Shababi mwanangu, dume nzima kweli. Eh?
Mwanangu mpaka ndani. Yaani umeongea nje, isitoshe na umpitiza hadi ndani. Maongezi gani mwanangu?
Ah, sema sio mbaya mwanangu. Mzee uko wapi mbona uko mwenyewe toka asubuhi vipi?
Yaani kuna muda fulani hivi tulikaa wote hapa. Nilipompa hiyo story akanyanyuka. Na mimi ikabidi kwa niende nyumbani. So nikarudi mpaka sasa hivi hapa hajatokea. Sielewi sio atakuwa maeneo gani.
Haina noma, ngoja tule pause tu, tungekuwa wote ingekuwa vizuri zaidi yani.
Baridi, hamna shida.
Poa.
Yaani umenichelewesha sana, alafu unakuja umenuna, shida ni?
Hivi Nelson, wewe una shida gani?
Shida gani?
Hivi mbona kila mtu nikimwambia hapa kijijini masuala ya ndoa kuhusu wewe, watu wanashangaa?
Wanashangaa nini sasa?
Nelson, hamna, huenda labda kuna kitu ambacho mpaka wanashangaa. Yaani kama kakaangu, yaani kakataa kata kata kuhusu masuala ya ndoa na wewe.
Nisikize mamangu. Siku zote wanasema mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Sielewa eh? Na kuhusu kakaako. Kakaako yeye ana hasira na mimi na sijajua hasira hizo kazipatia wapi. Na maugomvi yake yeye na mke wake anaweza kusababisha matatizo wewe. Upo tayari kuachana na mimi?
Hamna.
Sasa kama upo tayari, maana mimi sina nikubali na kama nitakuoa. Si ndio? Basi sawa, achana, acha kuwasikiliza watu. Si ndio eh? Wewe niamini mimi. Si ndio eh? Mimi ndo ninakupa hiyo ahadi. Sasa twende kwenye pointi. Mimi nikuita hapa kwa sababu nimekumisi muda mrefu sijakuona.
Kwa hiyo sawa, twende.